Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du, leo tutazungumzia juu ya suala la kijana wetu huyu Mheshimiwa Makonda. Mheshimiwa Makonda, kwa kusema kweli, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika zama hizi ambazo viongozi wameshaacha dhamana zao, wameshaacha viongozi dhamana zao. Mashekhe wameacha dhamana zao, sasa hawafanyi kazi tena za dini. Wao wamebakia na ile symbol ya kwamba wao ni mashekhe, lakini hawafanyi kazi ya dini, wala hawawanusuru wanyonge, wala hawako tayari kufanya kazi ya Mtume, taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkari, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo tunamshukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zama kama hizi watu waliohusika wanahusika na kufanya kazi ya kukataza mabaya na kuamrisha mema, wanahusika katika kazi ya kuwahurumia wenye kudhulumiwa. Wamefunga midomo yao, na wanapoifungua midomo yao wanafungua katika mambo ambayo yale yenye anasa ya dunia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huonesha mara zote, huonesha na katika Qur'ani amesema, ikiwa mutakataa nyinyi watu watakataa watu kuamrishana mema, kukatazana mabaya, basi Allah ataleta watu wengine, Hii lakini iko ndani ya upande wa Uislamu. Lakini katika huku kwetu pia, katika upande wa mila yetu na dasturi zetu, bado Mwenyezi Mungu huleta watu ambao wanaochukia uovu, huleta watu ambao wanakataza mabaya, huleta watu ambao wako tayari kuwasaidia wanyonge. Leo kijana huyu Makonda, yeye yuko tayari, amejitolea muhanga kabisa kabisa. Akilaumiwa, akifanya nini, lakini yeye atasimamia wanyonge na kawasimamia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kumpa taufiki kiongozi wetu wa nchi Mama Samia, akampa ilhamu au akamwezesha kumchagua kijana kama huyu Makonda, basi moja kwa moja akaonesha mwenendo mzuri, na tunatarajia mama aliyemzaa mtoto huyu basi bado na atazaa na wengine tu, watazaliwa Makonda wengine na watafanya hii kazi. Na ndio maana leo utasikia katika vyombo vya habari watu wanasema kwamba Makonda kashtakiwa kesi karibuni 100, wacha hata ziwe 600, hata ziwe 800, ziwe 800. Lakini kwa nini watu wanajitokeza namna hii? Wazungu kwa nini wanajitokeza namna hii? Na fikra, yaani wao kusudio lao ni nini? Wanasema Makonda kafanya kazi kinyume, manake kavunja sheria za ubinadamu. Kwa wao sheria ya ubinadamu ni ile ambayo inamruhusu mtu kufanya liwati, kufanya usagaji na mengine machafu kufanya. Hii ni haki ya kibinadamu, ni haki ya binadamu. Sasa Makonda anapambana na haya, Mheshimiwa Makonda anapambana na haya. Kwa hivyo sasa wametumia triki, wanatangaza kwamba Makonda ana makosa 100 sijui na 50. Tumefahamiana nini makusudio ya kusema hivi? Wameona kwamba mpaka sasa hivi ndani ya nchi yetu aliyosimama hasa kunusuru na mwenye uchungu kuona kwamba kuona ndugu zake wanaziniwa, kuona ndugu zake wa kiume wanaingiliwa na watu kwa majeuri, tena wanaoingia kwa nguvu, wanaingilia watoto wadogo. Huyu ndio aliyejitolea katika nchi yetu hii kwamba yeye atapambana na makundi ya namna hiyo. Sasa maadui wazungu wanajua kama Tanzania watapatikana watu Makonda, kama Mheshimiwa Makonda watapatikana. Allah akamjalia Mama Samia akazaa watoto wengine wanaolingana na Makonda, katika tumbo lake akatoa watoto wengine kama Makonda. Basi wanajua kule wazungu kwamba Tanzania itakuwa ni ngumu kuweza kupitisha katika sheria ya wanawake kuingiliana wenyewe kwa wenyewe na wanaume kufanya mambo ya uliwati, itakuwa ngumu, hawatofanikiwa. Kwa hivyo sasa huyu mmoja aliyejitokeza, wanaona wambane huyu huyu ili kufanya iwe kitisho kwa wengine. Yaani hata mtu kwa mfano leo mkuu wa mkoa pahali fulani ameona kwamba na mimi sasa nifanye kazi kama anaofanya mwenzangu, lakini akija akisikia kwamba Sasa bana, huyu ambaye mimi nilikuwa nataka kumwiga tayari kashafunguliwa kesi karibuni 100 na kitu. Sasa na yeye atafanya nini? Atarudi nyuma mpaka awe na azima ya kweli kweli kwamba lolote litakalokuwa na liwe, lakini na mimi nasema ndani ya mkoa wangu jambo hili napigana vita. Sasa wanatumia wazungu kuwatisha wengine wasije wakatokea wengine nao wakaiga. Tumefahamiana, wanajua kwa huyu huyu mmoja tu wataweza kudhibiti, lakini wakiwa wengi itakuwa tabu. Mkoa mmoja ndio unafanya kazi hiyo chini ya Bwana Makonda, tumefahamiana, na amepewa nguvu zote amepewa nguvu zote katika nchi yetu ya kufanya kazi hiyo bila ya kutiwa pirika pirika. Kwa hivyo anaifanya. Sasa ndugu zangu, kama ninavyosema, kazi hii kwa mfano ya kuwaonea watu wanyonge, kazi hii ya kubakabaka watoto wa kiume na kuwalawiti, hii kazi hasa hasa ina wenyewe. Tumefahamiana, watu kama Bwana Makonda ilikuwa wao ni kutia nguvu, lakini kwa sababu hakuna wale wenye dhamana, mashehe, kukataza uliwati ni kazi ya mashehe, kukataza uliwati, kukataza kusagana, kazi hii ni ya mashehe, kwa sababu wao wameambiwa ndani ya kitabu chao, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Hii mashehe wanani? Lakini sasa mashehe wote takriban 95% wote hawana habari kwamba watoto sasa wanaharibiwa. Tena siri ni kwamba ile mikoa yenye Waislamu mambo haya ndio yanafanyikana kwa nguvu zaidi, na mashehe wanajua, wanaharibika mpaka watoto wa mashehe wanaharibika, lakini kila wakikaa wakizungumza wanazungumza mengine. Zikitokea zile hadhara za pamoja, badala ya kusimama wao wakawatanabahisha watu jambo hili, wanazungumza mengine, ni kuzungumza na kuchekesha wakiondoka. Kama pana ubwabwa, watu wanakula ubwabwa wanaondoka. Kwa hivyo tunasema kila mtu yoyote ambaye anachukia dhulma, anachukia usagaji, anachukia mambo ya liwati, umefika wakati kumuunga mkono Bwana Makonda katika kazi yake hii. Na sisi tunasema wengine tutatumia uwezo wetu wowote ule atakaotupa Mwenyezi Mungu, lakini hatutumuacha Bwana Makonda. Na tunakwambia Bwana Makonda, hii kazi wewe atakulipa Mungu. Hii kazi si wewe hukuajiriwa kwa kazi, hukuajiriwa kwa kazi, umeajiriwa kwa wengine. Na ndio maana wenzako wengine hawafanyi, lakini kwa sababu sio hawakuajiriwa wao kwa mambo, lakini ule ubinadamu wako Bwana Makonda, ubinadamu wako na uchungu wako juu ya ndugu zako, haufurahi kuona kwamba ndugu zako wanafanyiwa mambo machafu, na vile haufurahi wewe kuona kwamba wanadhulumiwa watu haki zao, wanadhulumiwa wanyonge mashamba, wanadhulumiwa majumba, wanadhulumiwa viwanja. Ukasimama imara, ukasimama imara. Tumefahamiana. Kwa hivyo tunakuomba usije ukavunjika moyo. Hapa mahali ulipo mtegemee sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na sisi raia wanaochukia haya mambo machafu, wanaochukia watu wazima, walimu wanawalawiti watoto wadogo, wanachukia. Kwa hivyo hawa wanaochukia mambo haya, basi vile vile tuwe tayari kuwa na Bwana Makonda bega kwa bega, bega kwa bega, mpaka tuone kwamba vita hivi tunafanikiwa. Na wale ambao wanatakiwa waingilie kati jambo hili walifanye kwa nguvu zao zote, lakini wanadharau. Mashekhe wamedharau, utafikia kama kwamba vile wamepewa kitu wakaambiwa nyinyi nyamazeni kimya moja, au wanangojea wao mpaka wapewe kitu ndio manake waingie katika jambo hili kulipigia kelele mbili. Kwa hivyo yote hayo mawili ni maasi na hawatofanikiwa. Hawatofanikiwa. Sio kazi ya mashehe. Kazi ya mashehe ni kukataza ubaya na kuamrisha mambo mema na kuamrisha watu kuwahurumia wale wanyonge. Mtume amekuja kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, na ndio maana utaona Saidina Bilali baada ya kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza dhulma wanaofanyiwa wanyonge, tabu wanaopewa wanyonge. Na Bwana Bilali alayhi salatu wasalam akaona kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ndio mtu wa kutiwa nguvu, ndio mtu wa kutiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hafurahiki kuona watu wanyonge wanafanya nini? Wanaonewa. Hafurahiki kuona wanawake wanadhalilishwa. Hafurahiki. Kwa hivyo Bilal alayhi salatu wasalam, moja radhiallahu anhu, katika jambo ambalo lilimfanya Bilali amuunge mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliona kwamba hapa kitakachowanusuru wanyonge na kitakachowanusuru watu wanawake hakuna chengine isipokuwa ni kumuunga mkono mtu huyu.
Radhiallahu anhu.
Akamuunga mkono kwa matatizo yote aliyopata, lakini hakurudi nyuma mpaka Mwenyezi Mungu akatoa sahala, basi wanyonge wakaheshimiwa na wao, wanawake na wao wakaondoshewa unyonge, na ikapatikana ufunguzi mzuri kwa binadamu. Kwa hivyo maana yake tunafundishwa na sisi Waislamu tunafundishwa, akatokea mtu yoyote ambaye shabaha yake ni kunusuru wanyonge, shabaha yake yeye anasema kwamba mambo machafu yaondoke, Waislamu wanatakiwa kumuunga mkono mtu huyo bila kujali kwamba yeye anafanya kazi ya serikali au anafanya kazi binafsi au anapata mshahara. Wajibu ni kumuunga mkono. Ikiwa wewe huwezi kuondoa, akatokea mwenye kuondoa ubaya. Ikiwa wewe huwezi kuwasaidia wanyonge, lakini akatokea mwenye kuwasaidia wanyonge, wewe inatakiwa umsaidie. Kwa hivyo tunatakiwa Waislamu wote katika nchi hii kwa kweli kumsaidia Bwana Makonda na kuwa naye bega kwa bega na kumshukuru sana Mama Samia. Mama Samia tunamshukuru sana uteuzi wake wa kijana wake huyu, basi Mwenyezi Mungu kaubariki, na tunatarajia pia atateua wengine huku tunakokwenda inshallah kwa ufalme wake, ili shida hii iweze kuondoka kwa nani? Ndani ya nchi yetu. Imeshazungushwa nchi yetu sasa hivi. Sasa hivi imeshazungushwa. Ukitizama tayari haya mambo ya ulawiti na mambo ya usagaji bado yanakwenda juu. Yanakwenda juu kwa sababu gani? Yanakwenda juu kwa sababu watu hawajawa tayari, raia hawajawa tayari, Waislamu hawajawa tayari kupambana na jambo hili. Mashehe zao hawajawa tayari. Mashehe wanazungumzia mambo mengine sasa. Sasa wanazungumzia mambo mengine. Sasa shekhe wanaoneshana utamaduni. Kila ukifika kwa mashehe sasa ukiona unaona wanashindana kuvaa, wanashindana kutumia, wanashindana hivi na hivi. Sio taratibu ya Mtume kabisa. Bwana Mtume aliwaandaa watu wawe tayari washindane, falyatanafas mutanafisuna, washindane wenye kushindana. Yaani kama huyu anatumia mbinu hii kuondosha ubaya, na wewe tumia nyingine, shindana naye mpaka ubaya uondoke. Leo imekuwa kama vile Mheshimiwa Makonda kama vile kasusiwa, lakini tunakwambia Bwana Makonda, Mungu yuko pamoja na wewe na sisi tuko pamoja na wewe, na tunashukuru kwa ule wanasema uamuzi uliopitishwa na Mama Samia wa kuchagua wewe na wewe ukaweza kufanya kazi hiyo, na tunatarajia watatokea wengine vile vile, na tuko pamoja na wewe. Na tunawaambia mashehe, nchi yetu inaingia pabaya, inaingia kwenye uliwati, na sasa inaingia zaidi katika usagaji. Kila mwanamke sasa utaona wanawake wengi wana shoga zao, wanawake wenzao, na ndio wanaolala jumba moja, kitanda kimoja, kitanda kimoja. Sasa hii hali inakwenda, nani mwenye dhamana ya kuzungumza? Nani mwenye dhamana? Makonda sio dhamana yake, lakini uchungu wa ile uchungu sio kazi yake, sio kazi yake, lakini uchungu ule alionao zidi ya ndugu zake wanavyofanyiwa, zidi ya wanyonge wanaofanyiwa, na yeye kajitosa kichwa kichwa, na Mungu atamsaidia. Tuko pamoja Bwana Makonda, na tunawaambia mashehe wa sasa nchi imeingia pabaya, mambo haya machafu yanazidi kupata nguvu. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, musishindane kuvaa, musishindane sasa hivi kiutamaduni. Shindaneni katika kuwanusuru wanyonge, shindaneni katika kuondosha haya maasi, shindaneni, washindaneni mashehe, sio mukae tu mungojee wakati wa hadhara mbalimbali muletee vitu vitamu vitamu mule muondoke, muondoke. Sivyo, sivyo wajibu wenu huu sasa, na mkiacha mambo wallahi mtaulizwa, mtaulizwa.
Bwana Makonda, nitamalizia mazungumzo yetu kwamba endelea na sisi tuko pamoja, na Bilal Online TV iko na wewe bega kwa bega, na haitokuacha, haitokusaliti, haitokuacha hata siku moja. Na wewe endelea, na ukitaka katika programu yako unaomba msaada wa kimatangazo, basi ujue kuanzia sasa hivi kwa Bilal Online TV hii ni televisheni yako, itakuunga mkono katika kila hali. Na tunawaambia watu wote duniani, tunawaambia kwamba hivi vitimbi vya wazungu vya kusema hivi watishe watu, basi hivi ni vitimbi tu, wala sio sawa sawa. Huwezi kutoka wewe katika nchi yako ushaharibikiwa, sasa ukawa unatengeneza nchi ya mwenzako pia iharibikiwe, alafu ukaanza vitisho. Ni vitisho, na vitisho hivyo kusema asifike Marekani, sijui huyu bwana kafanya makosa karibuni 850. Hivi ni vitisho ili wasije wakatokea wengine wa ngazi yake wakaingia. Kwa hivyo tunawaambia harambee tayari, harambee tayari. Tungependa mikoa, wakuu wa mikoa wote wakafanya hii kazi, na wala hakuna kitakachotokea, hakuna, hawezi kutokea mzungu akawafukuza kazi, hawezi akatokea yoyote. Basi tunasema na tunaomba viongozi wengine wote, na sio wakuu wa mikoa tu, hata wakuu wa wilaya wafanye, makatibu kata wafanye, kwa sababu hao watu tunalala nao humu ndani, tunalala nao na tunawajua wanaoharibu watoto. Basi tunasema na kumalizia kwamba tunamuunga mkono Bwana Makonda, na tunamuunga mkono vile vile Mama Samia kwa chaguo hili zuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kuchagua chaguo jingine vile vile yawe mengi, ili nchi yetu ije ikomboke, isiingie ndani ya balaa kama walivyoingia nchi za wenzetu. Kwa hiyo tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.